Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Media ama Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukataa na on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi leo kama ilivyokuwa ada au kawaida, kukuletea mkusanyiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, ikimaanisha hapa nyumbani, lakini pia vya kimataifa kule majuu. Basi huu ni wasaa mwingine tena tufahamishane kile ambacho tunacho kupitia meza yetu madawati letu la michezo la Talent Sport. Na moja kwa moja tunaambiwa GSM yaja na kufuru mpya, Yanga Simba kazi wanayo. Bwana we. Ni kwamba wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM wamerejea kivingine klabuni hapo, na safari hii wamekuja na staili mpya ya usajili kwa wachezaji wa kimataifa ambayo ili usajiliwe ni lazima uichezee timu ya taifa ya nchi yako. Nikukumbushe pia kule Instagram unaweza ukatufuatilia kule ukatufollow kwa jina la Talent Media. Bwana, ni kwamba hiyo ikiwa ni siku chache tangu GSM watangaze kurejea kuendelea na udhamini wa nje ya mkataba ikiwemo posho, mishahara ama mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi, kambi za wachezaji na usajili ambayo ilifanikisha usajili wa Bernardo Morrison, Haruna Niyonzima, Dita Mchimbi, Kripe Gramien. GSM basi imerejea Yanga ni baada ya hivi karibuni kutangaza pia kujiondoa kwenye udhamini wa timu hiyo kufuatia baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji kudai wadhamini hao wanaingilia majukumu ya viongozi ikiwemo suala la usajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Champions Ijumaa limezipata ni kwamba GSM usajili wa wachezaji wao katika msimu ujao utazingatia baadhi ya vigezo ikiwemo mchezaji wa kutoka nje ya nchi ili asajiliwe ni lazima aichezee timu ya taifa ya nchi yake. Mtoa taarifa huyo alisema wanafahamu ukubwa wa gharama ya mchezaji wa kimataifa akiwa anaichezea timu ya taifa ni lazima iwe kubwa, hivyo katika hilo wamejipanga, wapo tayari kutumia gharama ya shilingi milioni 500 ili kumsajili mwenye ubora atakayeipa mafanikio kwenye msimu ujao wa ligi kuu bara. Aliongezea kuwa GSM kwa kushirikiana na viongozi benchi la ufundi la Yanga wamepanga kufanya usajili wa kisasa ambapo ipo tayari kuvunja mkataba wa nyota wawili kutoka DR Congo ambao ni Heritier Makambo anayekipigia Horoya AC na winga wa AS Vita Tuisila Kisinda ambao wote wa madau yao ya usajili ni zaidi ya shilingi milioni 300. Nukuu, anasema GSM wapo tayari kusajili mchezaji yoyote watakayemtaka katika msimu ujao wa ligi kwa dau la shilingi milioni 500. Hiyo ni baada ya mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said kujiapiza kuchukua ubingwa wa msimu ujao baada ya kukosa kwa msimu mitatu. Na ili wafikishe malengo basi ni lazima wafanye usajili utakaokuwa bora utakaoendana na timu kwa kuleta wachezaji wale kocha amewapendekeza katika usajili wake, kwani tayari kocha ana majina yake ambayo amependekeza katika usajili wake kutoka nchi za DR Congo, Ghana na Afrika Kusini, na kati ya hao Makambo na Tuisila wanatajwa kutua Yanga hivi sasa. Viongozi wapo kwenye mazungumzo ya kuvunja mikataba yao, alisema mtoa taarifa huyo. Engineer Hersi juzi alisema GSM itashirikiana na uongozi wa Yanga kufanya usajili kabambe ambao tuna uhakika nao utatupa ubingwa kwenye msimu ujao katika ligi kuu baada ya kukosa kwa misimu mitatu. Anasema wachezaji wenye levo ya kiwango cha juu kama nembo yetu ilivyo ndivyo ndio watakaohitajika Yanga watakaotupa matokeo mazuri ili furaha irejee Jangwani, alisema Hersi. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Media, Talent Sport. Unaweza ukasema hivyo kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV.